Keynan ambaye alikuwa Parliamentary Group Secretary na sasa nimepata habari ndiye National Vice Chair wa chama cha Jubilee, chama kilichokuwa chetu.
Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto, Mheshimiwa Riggy G, Deputy President, Mama Rachel, Mama Dorcas, all protocol observed. Mimi katika bunge ni baba ya bunge, sio kwa umri, lakini kwa experience. I'm doing my fifth term as a member of parliament. Mheshimiwa Rais, there is a quotable quote from the late Saitoti. There comes a time when the nation is more important than anything else. Sisi tukiwa Wakenya tuna bahati. Wakati wewe ulizaliwa 1966, hii nchi yetu was a donor nation. Tulikuwa tunapatia loan South Korea, Indonesia, Malaysia, hata China chakula. Lakini leo hii ukiangalia uchumi ya South Korea ni 50 times that of Kenya. Ilibadilishwa kwa sababu ya kijana kama wewe ama mzee kama wewe ambaye alikuwa na fikra ya kuangalia huko mbele. I believe and I remember something, and I'll tell you what has brought me here today or what has brought us here today. Uchaguzi iliisha, sisi kama Waislamu tunaamini kitu inaitwa qadar. Ule mhubiri ya mwisho waliongea mambo ya predestination. Ile maisha unapitia yote imeandikwa wakati Mungu amekuumba na unapitia, na hakuna mtu anaweza kubadilisha ila Mungu. Kwa hivyo wale leo hii bado wako na shida na urais yako hawaamini Mungu. Ndio wakati ulitutembelea sisi wafugaji, nilikwambia hata siku ile ulitutembelea Pastors Parliamentary Group, hata zale about 2-3 months ago. Ikipangwa na Mungu, it's fate accomplished. Wewe omba Mungu akupatie hiyo njia pia. Lakini wakati uchaguzi uliisha tarehe 9, na unaona ile imefanyika, na sisi tulikuwa kwa familia moja, tulisikia mambo ingine ya kwenda kwa barabara. Kwa umri yangu ama experience yangu, sina uwezo ya kutupa mawe, sina uwezo ya kukimbia kwa barabara. Na nilikuwa group secretary ya BG, tukasema tutafanya namna gani? Tukashauriana, sio ati tulipatika, tukashauriana, tulitafuta njia, tukasema hapana, ile nyumba yetu ya zamani ya Jubilee ambaye wewe ulikuwa mtu ya mwisho kutoka, ni sharti tuirudishe pamoja. Na tunakushukuru ulitupatia fursa, lakini Mungu pia alikuwa anajua muliahidi siku ya leo kama siku ya maombi. Kwa hivyo wakati tulifika, ile maombi mliahidi pia ikafanyika. Kwa hivyo Mungu pia anajibu haki, ile kitu ambayo mlipromise. Kuna jambo mbili leo hii, moja nakuomba ukiwa hapa huko kwetu kuna njaa na ukame. Hivyo ndio tutakusaidia wewe pia usaidie wale watu wetu. Kuna ile ukame imeletwa na Mungu, tunakuomba serikali inafanya bidii, watu wasaidike. Hiyo ndio ile kitu tutakusaidia to run the government. But I want to say something for the good Kenyans here. This country, the opening chapter ya katiba ya sasa, this is a premier republic. Premier republic, sovereign republic of the people of Kenya. What has given us that connotation? Kenya is a diplomatic hub. Si tunaijua, angalia what the president has been doing over the last 4 months. Enda Ethiopia, enda DRC, enda Sudan, pengine enda Ethiopia again. It's a diplomatic hub. That is what has entitled us to be in that premier republic. Uchumi yetu leo haiendi mzuri na sio sababu yako. Once upon a time we were the economic giant of this region. Tunakusihi. The emphasis ile mtapeka, kila mmoja wetu hapa tunahitaji unga kwa meza. Na hiyo haitakuja unless we work hard. Haitakuja kwa maandamano, itakuja turudi kwa mashambani, tufanye bidii, kila mmoja wetu ajitegemee kabisa na afanye bidii. Ndio sisi tulijitoa tukasema kama wana Jubilee. Je, kama kidogo familia kulikuwa na shida kidogo, na hiyo shida ilitatuliwa, si utaenda tu pale familia yenu iko? Ndio tulisema hatutaenda kwa hiyo barabara, and I want to put it in this broad daylight. Jubilee has made a decision to work with the government of His Excellency President William Ruto. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, najua utakuwa na kazi nyingi sana kwa muda huu. We want you to be the Mao Zedong of China, the man who transformed China from aristocratic backward state to one of the most modern economically developed, and you have the capacity. And that is what we will support you to do. So that Kenya becomes the China of Africa. Kenya, in terms of technological development, Economic development and every other thing that will add value to the economic well-being of the people of Kenya. Tuko na chairman yetu hapa, sisi katika bunge, count us as one of you, and courageously, sisi tunaamini kama wafugaji, and I'm sure there are so many Masais here. This is my parting shot. Wale sisi wafugaji wale msituni zamani, wakati tunaenda kuwinda, ule muoga anachukua urungu kidogo, kwa sababu anaogopa akitoka nje hiyo urungu inaweza kutumika. Sisi tumetoka na ile urungu kubwa na tunaogopa Mungu peke yake. Will support your government in realizing the dreams of the people of Kenya. Asante sana, Your Excellency.
Asante, tumpigie makofi mheshimiwa.